Gaki. Gaki sijailala, gaki sijaikula, gaki naweka chakula chini nikifikiria mtoto hata sikuli gaki. Mtoto wako aje anaishi aje gaki. Mtoto mwenye najua mzazi wake anajitujua sisi gaki. Gaki naomba gaki wanisaidie mtoto wanirudishie gaki. Sina pa kwenda gaki. Nimetafuta mtoto mpaka Nairobi, mpaka Mombasa sijaona mtoto. Nimeenda mpaka Sirari, mpaka Busia sijaona mtoto gaki. Gaki nimepeleka ma station, nimepeleka KTN. Nimepeleka Citizen, sijaiona usaidizi kabisa. Gaki naomba gaki hata nyinyi munisaidie gaki, mkwe watumishi wa Mungu gaki munisaidie.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele. Ya basi, mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na leo siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya. Kama uko pale, shukuru Mungu kwa sababu amekulinda, na popote pale ambapo amekufikisha, shukuru Mungu. Je, sijui kama bado uko kazini, hauko kazi. Kama wale ambao hawana kazi, nawaombea tutapata kazi, na kwa wale ambao labda mnapitia majanga mbalimbali, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, we really stand with you in prayer and I know Mungu atakushughulikia, Mungu atamaliza matatizo yako. Wanasema kwamba kilio ni cha usiku, kukiamka asubuhi ni kucheka tu. So believe in the Lord kwamba everything wanna be fine in your life as long as God is there, as long as you believe in the living God, I know everything will be possible. Nimekuja mahali ambapo kunaitwa Marani. Marani tumekuja mpaka mahali ambapo kunaitwa majina mengine sijui, lakini nataka niingie ndani ya boma tupate kuangazia maneno ambayo yako hapa ambayo yamekosesha familia amani. Kuna mtoto ambaye alipotea na cha kustaajabisha ni kwamba familia inajua kwamba mahali ambapo mwanao alipo ama nani alipo mwanao, lakini hawajapata haki. Kwa nini hawajapata haki? Je, askari ndo wanazembea? Je, ni chifu anazembea? Je, ni nani ambaye hafanyi kazi yake vizuri? Kwa hivyo naingia ndani ili tupate kuongea na familia tujue kwamba what's really happening, wakati ambapo unajua kwamba kitu changu kilipotea na kiko hapa, ila sipati haki. Nani kazembea kwa watu wote? Nashukuru kwamba visa ambavyo tunaangazia, wale ambao ni wakubwa wa serikali zingine wanafuatilia. Nashukuru sana viongozi wetu toka Kisii na mmeweza kufuatilia baadhi ya kesi ambazo tunaweka na mnachukua hatua. Kongole. Hivyo ndivyo tutaka tutengeze Kisii yetu ikuwe mahala ambapo ni pa kujivunia, isiwe ni mahala ambapo kila mara kisa ni Kisii, kila mara oh, mama ambaye anatokea mambo ya ajabu ajabu ni mambo kutoka Kisii ko. So kwa hivyo viongozi wetu wale ambao mnaangalia kwenye channel yetu ama wale ambao mmeweka wasaidizi wenu wanaofikishia habari yetu na mnaanza mnaishughulikia hapo hapo, tuwashukuru sana and we really salute you. Tuko hapa ground kuwakilisha mwananchi, kuwakilisha serikali, kuwakilisha county yetu. Kwa hivyo ikiwa kwamba uko pale umepata clip ambacho maybe unasema kwamba this is my area, I need to call chief, I need to call our CS, I need to call maybe the nearest police station, tusaidie kuhakikisha kwamba ujumbe huu umefikia wale ambao watakikana wafikiwe, na tupate kusaidiana kwa mambo yale ambayo tunaweza tukatatua. Ikiwa kwamba kutoka hapa kijijini yameshindwa kutatuliwa, basi kama wewe uko mbali na unajua kwamba hapo ni kwenu nyumbani na hutaki aibu ndogo ndogo, pigie DC simu, mpigie DO, mpigie chief, mwambie kwamba hapo nyumbani you need to rectify this or else kiumane. Asante, acha nikupeleke ndani alafu kisha baadaye nitaweza kukusimulia simulizi lote tujue kwamba ni nini kilitendeka mahali hapa na ni nani ambaye amezembea kazini.
Production. Nzeyeiga nigere chanchae, nzeyeiga nigere kendu, chitaikanke yabeire morero, ayerigereria gakiasoteneine, ayerigereria gakiasoikaransete, morigererie oyo morenere, tukagana omosani oyo nomobisa.
Aha, mpenzi mtazamaji, nimefika hapa, ndo mama huyu ambaye anasema kwamba hapati usingizi kwa sababu kuna yale ambayo yaliyomfika. Mami, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Kwa majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa Helen Kwamboka Siro.
Yes.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani. Maeneo haya yanaitwaje?
Hapa ni Sasuri.
Sasuri.
Nyakeiri sub-location.
Nyakeiri inapatikana ndani ya Marani.
Marani sub county.
Okay. Na what happened? Nini ambacho kiliweza kufanyika siku ambazo zimepita?
Sasa siku zenye zimepita, ilikuwa mwezi wa 5, tarehe 20. Msichana wangu alinipigia simu akaniambia, "Mami, mtoto amepotea." Na mwezi wa pili tena alipotea akapatikana kwa madam.
Madam wa shule?
Madam wa shule penye mtoto alikuwa anasoma inaitwa Misabakwa Primary School.
Alipotea mara ya kwanza. Akapatikana?
Akapatikana kwa madam mwenye alikuwa anamfunza.
Alikuwa amekaa huko siku ngapi?
Mtoto alipotea saa 6:30. Msichana akaenda kutafuta mtoto akapata madam. Wakati hakupata mtoto kwa shule, madam akamwambia hajaona mtoto. Na hiyo siku mama mkwe wake na bwana yake walimlazimisha kuenda praise kwa maombi ya shule. Sasa vile aliwaambia ninaenda maombi ya shule na mtoto nani atampea lunch, wakasema watashughulikia. Baada ya msichana kutoka shule akapata bwana yake anamuuliza kutoka kwa umbali, "Mtoto mlienda na yeye?" Na yeye akamwambia, "Si uliniambia mtoto mtachunga?" Ati mtoto amepotea.
Now, mami, nataka tupate story vizuri kwa sababu pia mimi nataka nielewe. Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Ako na miaka 6.
Ako na 6 years. Alikuwa siku hiyo akipotea alikuwa shule?
Alikuwa shuleni.
Yes. Na umesema mambo ya lunch. Mambo ya lunch alikuwa anapewa nyumbani ama alikuwa anapewa?
Alikuwa anapewa nyumbani. Sasa vile mama yake alienda shule kwa maombi, ajui mtoto alipewa lunch ama hakupewa lunch.
Kwa hivyo mtoto anaenda shule ya nje, as in anaenda akirudi. Oh, sasa ilikuwa mtu amtengenezee lunch. That's what you mean. So hiyo siku ndo alipotea.
Siku kupotea kwa kwanza. Sasa msichana akauliza bwana yake, "Sasa ni kwani mtoto amepotea na mlikuwa hapo nje?" Akamwambia, "Kuja tu tutafute mtoto." Wakatafuta mtoto akakosa. Ikafika jioni, bwana akasema wacha aende kutafuta mtoto na mama yake. Ati msichana ni mgeni, hawezi jua penye anatafuta mtoto. Huyu msichana akakaa kwa distance akawaangalia. Mama akaenda njia ya chini, mwanaume akaenda njia ya juu. Mwanaume akakuja na mtoto. Msichana akamuuliza, "Umetoa mtoto wapi?" Ati ni kwa madam. Mtoto akaelezea mama yake, "Madam ameniosa, amenifanyisa mpaka homework."
Nyumbani?
Sasa akasema, "Si huyu madam nilimuuliza juu ya mtoto. Akasema mtoto hajamuona na umemtoa kwake, tuende police station tuandike OB." Huyu kijana akakataa.
Akasema hapana.
Vile alikataa, ati huyo mwalimu ni rafiki yake, ati anamsomeseanga watoto, hawezi fanya hivyo. Hiyo ikaisha. Tena
Lakini madamu alieleza kwamba alitoa mtoto wapi?
Madam alisema mtoto hajamuona.
Lakini wakati mtoto ametoka kwake.
Lakini mtoto ametoka kwake. Sasa hakuna mwenye alimuuliza maswali kwa sababu huyu mwanaume alikataa, hakuna kuenda kuandika OB kwa juu ya mtoto, na hakuna kumuuliza swali.
aliulizwa maswali baadaye kwa nini
Ikafika tarehe 20, naye msichana akaamka asubuhi. Hiyo wiki mtoto apotee. Huyu kijana alikuwa anaambia msichana, "Usipeleke mtoto kwa shule, huyo mtoto ni mkubwa, wacha aende peke yake."
Okay.
Sasa msichana akamwambia mtoto ni mdogo na hapa ni ram, ni kona, wacha nikae nikimsindikiza. Kuna anti yake hapo jirani. Anaitwa Nyaboke.
Nyaboke.
Na kuna mwingine anaitwa Meren. Vile huyu alikuwa anapeleka mtoto shule, walikuwa wanamwangalia kwa umbali kama amefikisha mtoto Shule.
shule. Okay.
Sasa huyu Meren na Nyaboke walikuwa wanaambianga huyu, "Kwenu kuko kuzuri, kwa nini unaolewa mji maskini?
Kai.
Wacha tukutafutie mwanaume akuoe." Sasa huyu Meren alikuwa ananipigia simu mara kwa mara. Nikamwambia mimi siwezi chagulia msichana hata akiolewa kwa maskini. Wacha aoleke. Sasa vile nilisema hivyo, nikaona wamenizidi na simu, na huyo Nyaboke na huyo Meren. Nikaambia baba mtoto, "Enda mpaka huko uone ni shida gani wako naye." Akaenda.
So yani walikuwa wanakuzidi na simu kila siku, wanataka msichana wako atoke mahali hapo.
Sasa mimi, vile mzee alienda huko akasema, ni hao jirani ndio wako na
Na fitina.
Sasa huyu Nyaboke aliambia msichana, "Wacha nikutafutie advocate ya kuoe. Hauna haja uolewa na mji kama huu." Na huyu Meren alikuwa ananiambia, "Wacha msichana akatoka hapa, hawa ni wachawi, hawa ni maskini, hawa ni nini." Nikamwambia, "Wacha hisi, yeye ndiye amechagua."
Amechagua.
Sasa.
Sasa vile mtoto akuje kupotea, ilikuwa Jumatano, aliomba msichana yangu laini. Ati nipe Huyo Meren.
Nani huyo? Meren.
Nipatie hiyo laini. Kuna mambo nataka kuongea naye ya siri, sitaki mwanaume wangu ajue.
So ampatie laini yake.
Huyo akatoa laini kwa simu yake akampea.
Yes.
Vile alimpea hiyo laini, huyu akakaa naye Jumatano, Alhamisi, Juma.
Yes.
Hii Juma ndio mtoto anapotea. Na ni rafiki ya huyu. Mtoto alipotea. Huyu Meren hakuna saa alikuja kuona mtoto. Mpaka ikafika Jumamosi ndio alikuja kwa station. Penye tulikuwa. Sasa kwa vile station sisi tulikuwa hatujui mwenye amechukua mtoto.
Yes.
Tukaambia ofisa wa Kenyenya Police Station. Huyu anti yake alimuomba laini ya simu Jumatano.
Yes.
Mpaka saa hii hajamrudishia. Hii laini alienda kufanyia nini?
Yes.
Wacha tuende tumlete, tuchukue hii laini tuone ni nini iko ndani.
Yes.
Wakaenda wakamleta. Vile walimleta, kitu ya kushangaa, huyu Nyaboke huko penye alikuwa anakaa Mogonga, kama hajakuja hapa kwake, kazi yake ilikuwa ya kuuza watoto.
Yes. Aiya.
Na alikuwa Wanaiba watoto, wanaona msichana mwenye ako na mimba, wanamwambia kuja saa, wanaenda kuuza mtoto.
watoto wa kuiba? Yes.
Sasa huyu Nyaboke alikuwa hapo Mogonga. Kazi yake ni hiyo alikuwa anafanya. Wakakosana na mwanamke mwingine mwenye waliuza mtoto, hakumpea pesa, akamchoma na mafuta. Sasa akakuja nyumba.
Kidunia ina mambo.
Akakuja nyumbani. Na huyu Meren naye alikuwa
Hiyo ni kiremu.
Aya, na Sasa na huyu Nyaboke naye, na huyu Meren naye hapati
sasa kukaenda aje? Hawa wanawake wawili hao. Okay.
Na huyu Meren na Nyaboke ni marafiki.
Ni marafiki.
Nyaboke kazi yake ni kuuza watoto.
Na
hata akiwa hapo. Na huyu mwingine naye hapati watoto. Nyaboke alimletea mtoto kijana saa hii, ako na miaka 3. Alimletea mtoto akiwa mdogo. Sasa amefika miaka 3. Ikakuja ikafika sasa, hii tarehe mwenye mtoto anaenda kupotelea.
Yes.
Huyu Meren alikuwa anaambia msichana yangu, "Hii wiki hii nitapata mtoto."
Nitapata mtoto. Yaani wa kuuza sasa.
Wenye ataletewa. Sasa msichana akamwambia, "Utaletewa kutoka wapi?"
My God.
Ati, "Nitaletewa tu mtoto." Sasa nikajiuliza, wacha hiyo laini iende ichunguzwe, tujue alikuwa anaongea na
nani.
Huyu askari akaniomba shilingi 2,000. Aende, huyo ni CID. CID wa Kenyenya.
Yes.
Kwa sababu kesi ilikuwa kwa OCS.
Yes.
OCS akaona hii maneno ni ngumu, wacha nipeane kwa CID. Sasa huyu CID akaniomba 2,000 apeleke hiyo laini. Wakati walimshika, walipata hiyo laini iko ndani ya hiyo simu. Wakamleta kwa station, hiyo laini ikiwa kwa simu ndani, ikiwa on. Vile alisema anaenda kwa nini hapo kuona hiyo status, na bwana yake akakuja kwa station, wakamweka ndani na huyo mwanamke. Mtoto akachukuliwa akapelekwa TNA. TNA ikasema mtoto sio wa kwao, na ukweli sio wa kwao.
So, walikuwa na mtoto, eh?
Huyo mtoto, Maaskari walienda wakachukua huyo mtoto, wakapeleka TNA Kisumu.
wameletewa? Yes.
Mtoto ikajulikana sio wa kwao.
Yes.
Vile alijulikana sio wa kwao, huyu mwanaume alisema mtoto ni wa kwake kwa sababu kuna msichana alipea mimba akampea mtoto.
Yes.
Mtoto akakuja akarushwa ndani ya mahindi, akachukua akapea bibi yake. Ndio mtoto kufika huko, mtoto ikasemekana sio wake.
Haifanani.
Sasa huyu askari akakuja akawafungulia wakaenda. Nikauliza askari, "Kwa nini unafungulia hawa watu hujatuambia ni nini umepata?
Na ni watu wenye makosa.
Ni nini umepata kwa hiyo laini yao? Ni nini imefanyikana ukawafungulia na hata hujatuita utuambie?" Akasema wametoa bondi ya 100,000.
100,000.
Haya. Na huyu mwanamke wakitoka huko ndani kwa seli na bwana yake, walisema, "Mtoto asipopatikana kwetu na tumetoa 100,000 yetu, mtaona." Haya, nikamwambia hakuna shida, tutaona tu. Sasa vile ule askari alipewa ile 100,000.
Yes.
Ikakuwa hatuongelezi, hatuongelezi sasa.
Yaani sasa mazungumzo yakabadilika kabisa yani.
Yakabadilika.
Okay.
Ikakuja ikafika, tukaenda kwa county commissioner wa Kisii. Akapiga simu akawaambia, "Jameni, saidia huyu mama, mtoto ameibwa, sio mtu mwenye amekufa, anafanyiwa uchunguzi polepole."
Yes.
Akatutuma kwa OCPD.
Yes.
Kufika kwa hospitali akatuambia sasa nyinyi endeni, sasa nitaambia huyo mkubwa afanye hiyo kazi.
Ehe.
Tukarudi tena tukakaa tukaona tukifika huko wanatuambia tokeni, tokeni hapa, wanatufukuza.
Yaani hawawahudumii sasa. Mmekuwa tena adui.
Wanatuambia tumewachosha na mambo yetu story kila wakati.
Songa mbele kidogo.
Sasa vile tulitoka huko tumewasumbua na story.
Yes.
Tukatoka huko ndani tukaenda tena mpaka kwa hospitali tukamwelezea, Akatuambia sasa ni sawa, tutakuja kuongea tu.
Wamewafukuza.
Kuongea ndio saa zile tunaenda kupita tukapata watu wa Citizen. Sijui walikuwa wanatoka wapi. Tukawaelezea shida yetu.
Yes.
Tukaenda mpaka shule. Mwalimu wa shule alikuwa hataki kuongea chochote na mtoto alipotea kwa shule.
Alikuwa kwa shule. Na mwalimu hataki kupeana taarifa yote ile.
Hataki. Sasa vile alikuwa hataki, tukarudi mpaka kwa ofisi ya OCPD.
Yes.
OCPD akadanganya sasa. Tuko tayari kufanya uchunguzi na tushike suspects. Sasa si unaona? Haya, sisi tukaacha tu, acha tu wawashike basi. Tukawapatia muda. Sasa kuna mwingine alituambia, unajua hiyo familia penye huyu msichana alioleka hawazai wote. Tukaambiwa kuna msichana kwa hii boma ako Nairobi. Na yeye hakuzaa, alinunua mtoto mmoja kijana. Hebu muende mchunguze muone kama mtapata mtoto huko. Vile tulienda huko Nairobi, tukaenda Mukuru kwa Njenga Police Station, OCS akatupea maaskari, tukaenda kutafuta ule mwanamke. Vile tulimpata, akapelekwa mpaka kwake, tukapata hakuna mtoto. Tena tukapanda gari usiku mpaka Kenyenya. Kufika Kenyenya, bwana ya huyu msichana akaanza kumpigia simu. Ati unajua penye mtoto ako, acha kusumbua mtoto, leta kama sijaongea. Tena akaandika ma statement. Tukapata sokoro yake, tukamwambia sasa we ni babu yake, muite akuja tuambie hiyo story vile iko. Akakuja akasema huyo Nyaboke ndiye amemwambia anajua mtoto gari ilipeleka.
Yule yule Nyaboke wale
Alikuja mpaka nyumbani akaniambia wewe ndio ulipeleka mtoto, ulikuwa na gari, wewe ndio uliweka mtoto ndani ya gari. Haya Ati Valentine ndiye ameweka mtoto ndani ya gari.
Nani sasa? Nani sasa? Sasa Nyaboke ndiye anaongea.
Sasa tukaambia kijana kama Nyaboke amekuambia hivyo, Tuende kwa station tuandike ripoti.
Kama aliona.
Nyaboke akuja tuambie vile aliona huyo mtoto akiwekwa kwa gari. Akakataa, akatoroka.
Huyo bwanake sasa.
Vile alitoroka, sisi tukasema sasa hii deal kweli imetengenezwa.
Imeiva.
Imeiva sasa. Wakati huyu alipeleka mtoto shule, kuna auntie yake alikuwa amekufa hapo madam. Kurudi, mama mkwe alikuwa amechungulia huyu vile anarudi, akamwambia tuende matanga. Akapea msichana ule mwenye huyu alienda maombi shuleni 10 shillings. Aende mpaka Etago kununua majani ya shilingi 10. Na kuna duka hapo inachukuliwa majani ya shilingi 10. Sasa huyu akajiuliza, Etago na majani ya shilingi 10? Na ule mama na mkasa waende matanga. Akaenda matanga kidogo akatoka huko. Vile alitoka huko matanga na huyo mama mkwe tena akamfuata. Vile alimfuata, sasa huyu akasema, "Ah, wacha tu nifanye nini? Niende kupigia mtoto chakula." Akamwambia usipige, wacha nilete nyanya. Na huyu kijana naye hiyo siku hakuonekana tangia asubuhi mpaka jioni, mtoto apotea, hajaonekana. Sasa mimi nikasema labda hata huyu mwanaume anajua Na Nyaboke na huyu Merene na huyu madam mwenye alificha mtoto ya kwanza.
Ataelewa.
Sasa nikaambia maaskari, gaki mnishikia watu muwafanyie uchunguzi, mtoto ataweza patikana. Tukatoka hapo tukaenda kwa ofisi ya DCIO. Kufika kwa ofisi ya DCIO, huyo mkubwa akaniambia, sasa unajua, tunaendelea kufanya uchunguzi. Kuna askari mwingine retire alituambia huko kwa shule anajua mwenye alipeleka mtoto, wacha tufanyie uchunguzi. Nikasema ni sawa. Akaniambia, hii namba ninakuandikia ni yangu, ukiona kitu chochote unipigie. Si akanipea namba. Kufika nje nikapata huyo askari sasa amepea kesi, amelalia magari pale. Akaniambia, mama, tumekosana na mimi ndio niko na kesi yenu, hebu kuja. Nikaenda. Akaniuliza, mmeongea na mkubwa aje? Nikamwambia ni namba amenipea ndio hii, tukiona chochote tumpigie simu. Na mimi leta niwaandikie namba. Hii namba nikiwaandikia mtafanya nini? Mtanipigia hata mimi. Unajua akaniandikia namba. Vile aliniandikia namba, si yeye ndio ofisa ako na kesi yangu. Tukapanda gari tukakuja. Kabla tujafika town, Akatupigia tena simu, akapigia msichana, Kerubo, mmefika wapi? Akamwambia tumefika karibu Mwembe. Mko na mami? Eh, pea mami simu. Akanipea simu. Unajua ile dada senye nilipeleka Safaricom, niligundua ule Mereni alikuwa anaongea na mtu wa stima, huyo mtu wa stima anaishi Rongo. Sasa huyo mtu wa stima ndio ninaendea aniambie penye mtoto wako. Uko na shilingi 10,000 ya mafuta? Nikamwambia sina, niko na 4,200. Nikamtumia 4,200. Akaniambia nataka 10. Nikafika Kisii Town nikaomba mama mwingine huko ako na M-Pesa shilingi 5,200 nikamwekea. Vile nilimwekea hiyo pesa, asubuhi kesho yake, hiyo ni tarehe 9. Kesho yake tarehe 10 akanipigia simu akaniambia sasa ndio nimepata mtoto. Niko Rongo na ule suspect. Ametuambia mtoto ako Isibania. Na mwenye ako na mtoto Isibania alinunua mtoto na 50,000. Sasa kenye utafanya nitumie 50,000 utume na 10,000 ya mafuta tulete mtoto. Baada ya kuleta mtoto tutashika yule mwenye alipeana mtoto kwenda huko. Sasa mimi nikasema si mimi ndio niko naja na mtoto. Nikaenda Marani nikatafuta kikundi kinaitwa Salom Catering, ikanipea pesa yenye walikuwa wanaenda kununua vitu vya catering. Nikamtumia 60,000. Vile nilimtumia 60,000 hiyo siku tulikuwa tumeitwa wazazi Nyabigena shule. Niko na watoto huko wawili.
Yes.
Sasa nikaona ni Jumamosi, wacha nikimbie hiyo tarehe 10 kwa shule, nitoke niende kuongoja mtoto kwa huko police station Kenyenya. Kufika shule sasa tumbo yangu ilikuwa naenda hivi. Nikasema hapana. Nikaambia mwalimu gaki nisaidie, mjukuu wangu aliibiwa na nimetumana pesa, wacha niende Kenyenya kuona kama mtoto amefika. Kufika Kenyenya nikapata OCS hapo nje, nikamwambia nimekujia mtoto, hawa watu hawajafika. Akaniambia watu gani? Nikamwambia CID.
Kuna message ile ambayo ulituma pesa, eh?
Uangalia hivi, akaniambia andika OB kwanza ndio tumuite ako kwake.
Ya pesa ambayo imepotea sasa.
Nikaandika OB. Vile niliandika OB, OCS akampigia simu akakuja. Vile alikuja hakuniangalia, alinifanyia hivi akaenda tu. OCS akaniambia mfuate, ndio huyu. Nikamfuata kwenda kwake. Akaniuliza nini? Nikamuuliza nimekujia mtoto mwenye nimekutumia pesa. Ati mtoto ako wapi? Ulinitumia pesa gani? Nikamwambia unajua mimi ni mtu mkubwa, mimi sio wa simu. Namba yenye uliniandikia ndio ulikuwa unanipigia simu naye. Na pesa nimekutumia. Akaniambia nionyeshe hiyo pesa, hiyo pesa, nikamwonyesha message. Akaniambia wacha hiyo namba hebu nisomee, nikamsomea. Akaniambia wacha niongee na huyu mtu kwanza, ninamjua. Huyu mtu ni con.
Sasa,
unamjua na wewe ulinipea namba. Sasa akatoka nje akaongea na hiyo simu kwanza. Ndio akarudi ndani tena kwa ofisi wakati ameongea na hiyo simu. Akaniambia, "Mami, hebu sasa mpigie." Nikapiga simu. Sasa unajua mimi mtoto utapata baadaye. Mtoto tulipata lakini utapata baadaye. Sasa huyu afisa akaniambia huyu ni con tunamjua. Unamjua, ni sawa.
Mbona akakupatia namba yake?
Hata ndio nashindwa. Sasa vile aliniambia hivyo, mimi nikatoka, akaniuliza tena, akaniita, akaniambia mami kuja. Nikaenda, akaniuliza, sasa ulienda ukatustaki kwa juu ya hiyo pesa. Sasa hiyo maneno iko aje? Nikamwambia mimi kenye nataka ni mtoto, hata sifikirii pesa. We niletee mtoto vile ulisema, maneno ya pesa sina haja, bora nipate mtoto. Kumbe saa hii amenirekodi. Aya, mimi nikaachana na hiyo recording zake, nikamwambia hivyo. Vile nilimwambia hivyo, akapigia ule bwana ya huyu, akamwambia, unajua hawa watu wanasema wewe ndio watashika kwa sababu wewe ndio ulitoa mtoto kwa madam. Oh, sasa kuna ndugu yake alikuwa amesikia, ndugu ya huyu kijana akatupigia simu akasema, sikia vile ule askari amepigia huyu simu. Oh. Akaambia ule sasa wale masuspect wajifiche. Unaona? Sasa wajifiche. Masuspect wakajificha. Huyu bwana huyu akanunuliwa bagi, anti yake akamtafutia pesa akimbie Mombasa. Sasa vile tulisikia hii habari, huyu akatoka hapa na pikipiki, akaenda akashikwa, akarudishwa kwa seli. Huyu sasa ofisa tena akadanganya, anampeleka kotini, anampeleka sasa kotini hapa Ogembo. Hakumpeleka koti, akampeleka na mafusi, akakaa kwa gari, akarudi na yeye, akasema nimeomba nafasi wiki siku 14 nimfanyie uchunguzi. Kabla hata hiyo siku 14 haijafika, akamfungulia tena, akamwambia toroka. Tena akatoroka. Vile alitoroka sasa tukashangaa, sasa tena tuende wapi? Hatuna pa kwenda. Hawa watu wenye walichukua mtoto tu tunawaona na macho, hata hawashughulikiwi. Sasa tuende Valentine wapi? Tukaenda sasa kwa DCIO mkubwa, huyu madam wa Kisii, tukamwelezea. Vile tulienda kwa madam, ile faili yenye alikuwa ametengeneza ya kwanza, siku ile ananiambia, "Angalia sasa, si mimi nafuata kesi, alafu naenda kunistaki ati nimechukua pesa yako." Ile faili nilipiga picha. Hakujua nimeipiga picha. Akaenda sasa tena, akatengeneza faili ingine, akaenda akachukua watoto wenye waliandika statement, vile mtoto alikuwa shule, vile mtoto alichukuliwa, akaenda akawaambia, "Mnaandika statement, mtashikwa, mtafungiwa, msikubali." Wale watoto tena wakakuja wakaharibu ile statement, wakaandika vitu vingine, akaambia wa madam, "Msikubali." Tena wakabadilisha badilisha vitu. Sasa wakaleta faili ingine tofauti na hii na ile. Vile walifikisha hiyo file town, kuenda kwa Attorney General, ule mkubwa akaenda kusoma, akasema, "Hii sio faili ya mtoto mwenye amepotea, rudisheni." Wakarudishiwa hiyo faili yao. Vile walirudishiwa hiyo faili yao, sasa tukashindwa tuende wapi? Wacha tuende Human Rights, tuone kama watatusaidia. Tukaenda Human Rights. Hii Human Rights wakatuambia tuende mpaka shule. Vile Human Rights walienda na msichana mpaka shule, mimi nikabaki town. Head teacher aliambia Human Rights, "Mwizi ako kwa hii shule yangu na mtoto aliibiwa na hawa mamadam, lakini sasa hata hawakai pamoja nasi." Na huyu madam mwenye aliiba mtoto, wakati nilimpata ya kwanza, aliniambia head teacher ndiye aliiba mtoto. Mtoto alipotea na head teacher akapotea kwa shule. Sasa vile nilienda huko nikaambia head teacher, madam aliniambia wewe ndio ulipeleka mtoto. Akaniambia wacha niite madam. Madam akasema, "Hapana, sikukuambia ati head teacher alichukua mtoto." Aya, na Human Rights alikuambia muende town, muende kuandika statement vile mtoto alipotea. Akaniambia hivi, "Mami, mimi siendi town, niko na CID wangu mwenye ananifanyia kazi. Niende kufanya human rights nini? Siendi." Haya, head teacher akamuuliza, "Kwa hivyo hamwendi huko town?" "Hatuendi." Na ukweli hawakukuja. Vile hawakukuja, hao watu wa human rights wakatuambia tuende Kisumu kwa nini, IPOA. Tulifika IPOA tukaandika statement, wakatutuma tena sijui Internal Affairs. Tukafika huko kusikia, kuangalia, wakatuambia wacha kura ipigwe, tutarudia hiyo maneno kufanya nini? Kuchunguza mtoto. Vile kura iliisha, hatujaona, tukaenda tena Kisumu. Kufika huko, wakatuambia, unajua ile kitu tena ilifika Nairobi, badala tutumiwe hiyo mambo tufanye uchunguzi ya mtoto, ilirudishwa kwa regional Kisumu. Sasa nikauliza, regional Kisumu ni maaskari. Tangu nianze kutafuta mtoto, hatuelewani na maaskari, hata siwataki. Tena wamerudisha kwa hao maaskari. Sasa watanisaidia nini? Wakaniambia, "Enda tu, kama haujaridhika utaandika tena barua ingine kwenda Nairobi, ati hujaridhika. Ufanye nini? Nairobi wakusaidie." Sasa kurudi tena, mtoto akasema, "Mami, wacha tutumike simu ya kijana mwingine tuone huyu askari kweli yeye ndiye alitukoni pesa." Tukampigia simu. Akadanganywa danganywa, akakuja mpaka Kisii. Anakuja kuchukua 30,000, aende kutengeneza kesi ingine. Tulimdanganya, huyo alimdanganya. Kuna kesi hapo Ogembo ya pikipiki. Mtu aliua mtu. Sasa tutafanyaje tusaidie? Akasema 70,000, akasema 30,000. Kuja basi uchukue pesa. Akakuja mwalimu.
mpaka Mlitumia pesa.
Akakuja mpaka huko mwalimu huyu alimwambia mwalimu. Sasa huyu msichana yangu, mimi nilikaa huko chini, hii njia ya kwenda ofisi ya hapa kwa DC, na msichana akaenda akasimama hapa karibu na mafuta hii yenye iko hapo karibu na mwalimu. Kumbe alikuwa anatoka kutoka chini. Akaona msichana, akapigia ule kijana simu akamwambia, "Wewe ni mjinga, hakuna kenye utanifanyia." Walikuwa wangapi? Wawili. Wakakimbia na hiyo barabara hivi, wakaenda kama wenye wanaenda kwa Ramu. Mmoja akafika huko Ramu akaanza kutoa pesa. Yule askari akakimbia akatoroka kabisa, akaenda. Sasa tukasema, si unaona, huyu ndiye alichukua pesa yetu. Na anatupea namba, hiyo namba sio namba yenye iko na ID yake, ni ya mwingine.
Vile ilichunguzwa. Sasa tena huyu kijana mwenye aliambia atoroke, bwana ya huyu ako na namba 12. Hizi 12 zote sio za majina yake, ana za majina yenye haijulikani. Haya, huyu auntie yake, kuna auntie yake ya huyu kijana, na yeye alikuwa anakujanga every Friday, anachukua mtoto, anarudisha Jumapili jioni. Tukauliza askari, huyu mwanamke alikuwa anachukua mtoto kila Friday, anarudisha Jumapili jioni. Msichana akienda kukataa, mwanaume anamwambia mchukue. Alikuwa anachukua mtoto Friday kuonyesha nani? Si hata yeye mumshike, mumfanyie uchunguzi. Tumechoka na mambo yenu, hatutaki kuona mambo yenu hapa. Sasa tukaona tumeshindwa, sasa hakuna penye tunaenda, hakuna penye tunakimbilia. Sasa tukasema wacha tutafute mtu yoyote atusaidie na hii usaidizi. Sasa tunaomba mtusaidie, mtuweke hii maneno hata kila serikali ijue. Sasa sisi ni Wakenya, maaskari watusaidie gaki. Gaki wanirudishie mjukuu, hata sijawahi lala, hata kulala nikila. Gaki hata kukula sikuli gaki. Nikikumbuka huyo mtoto vile alikuwa ananiimbia nyimbo za kanisa, nashindwa hata kukula gaki. Nimeomba mpaka nimeshindwa gaki, nisaidieni hata nyinyi gaki, mnitafutie mtoto gaki. Gaki nimelia, nimetembea kila ofisi gaki, sijapata usaidizi gaki. Gaki nisaidieni gaki. Gaki hata hii serikali mpya yenye imekuja gaki, wacha inisaidie gaki. Sina pa kuenda sasa, nimefika mwisho gaki. Gaki sijailala gaki, sijaikula gaki, naweka chakula chini nikifikiria mtoto, hata sikuli gaki. Mtoto ako aje, anaishi aje gaki? Mtoto mwenye anajua mzazi wake anatujua sisi gaki. Gaki naomba gaki wanisaidie mtoto, wanirudishie gaki. Sina pa kwenda gaki. Nimetafuta mtoto mpaka Nairobi, mpaka Mombasa sijaona mtoto. Nimeenda mpaka Sirari, mpaka Busia sijaona mtoto gaki. Gaki nimepeleka ma station, nimepeleka KTN. Nimepeleka Citizen, sijaiona usaidizi kabisa. Gaki naomba gaki hata nyinyi munisaidie gaki, mkuwe watumishi wa Mungu gaki, munisaidie. Mtoto tu gaki wameficha gaki, na wanajua penye mtoto ako. Hata huyu auntie yake mwenye alikuwa anachukua mtoto, anachukua hata namba ya bwana yake mwenye alikufa, anapea ule kijana, anashikia nini? Anashikia laini ya kuongea na simu. Gaki naomba mnisaidie. Gaki nisaidie mtoto apatikane.
Shall be fine. Shall be fine. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo. Unashindwa pa kukimbilia sababu kutoka kwa shule uje kwa mwalimu mwenye shule, uje kwa serikali, uje kwa nani, yaani kila mtu ni mfisadi. Kila mtu, hakuna mtu wa kukimbilia. You can imagine this Kenya whereby tuko na askari watusaidie, the same same guys. Uko na shida but wanakuibia, the same same guys. Umeenda kwao upate msaada, lakini the same same people, umeibiwa mtoto, hasara ya kwanza, hasara ya pili, wanakuibia pesa. I think they have spent almost 70,000 kutafuta mtoto, na badala sasa watafute mtoto, wanaanza kutafuta pesa zao. So nilikuwa nauliza maswali, maswali yameisha. Imebidi nisikize story because ni kitu ambacho ni cha kustajabisha sana, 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 sana. I know kuna watu ambao sasa hivi vile story imeelezewa, umesikia mama umesema hiyo ni ukatili wa hali ya juu. Yaani ni ukatili wa hali ya juu. Wewe ni askari, at times tunashindwa, we really think kwamba watu wanatucon ni watu ambao ni watu wabaya, kumbe tena ni askari, the same same people ambao umeendelea. Mama ameenda kwa DC, yaani ameenda kila mahali, ameenda kila mahali, lakini hakuna msaada. Unapelekwa hivi, unapelekwa hivi, kisha kesi yako haisikizwi. It means kwamba hata ukipata shida in this Kenya, huwezi ukasaidiwa. Hata ukipata shida uende kwa nani, hakuna mahali ambapo utasaidiwa. Ni mambo ya kuvunja moyo sana, ni mambo mabaya sana, but I think Mogusii nomonto omong'aini. Kama kuna ukatili unafanyika hapa nyumbani, kuna Wakisii ambao wako nje ambao ni watu wazuri, kuna watu ambao wako kwa serikali, kuna watu ambao wako kwenye hata the new government ya Simba Arati ambayo imeingia sasa hivi. I know something must happen. Na mambo kama haya Lazima tuyakemee, because kama tunakimbia serikali and the same same guys wana turn out to be something else. So I know uongozi ambao umeingia sasa hivi hauwezi ukatolerate such things in our society, because serikali ipo itusaidie, tupate msaada, lakini unakuta kwamba the same same guys ndo wanakupora. So I know in the new government ya sasa, hata tusiende mbali, in Kisii County, our governor, I know, I respect you, na tumeona vile unafanya kazi na umeanza kishindo kikubwa. We really congratulate you as media or Mwamogusii TV. And I know such people, watu ambao wako kwa hii society, watakikana wachukuliwe hatua ili wa style up, ili wahudumie watu, si kunyanyasa watu. Kuanzia kule ambako mama amepita hadi shule yote, hiyo shule pia ijulikane, mwenye shule ajulikane, familia hiyo ijulikane, watu wote wapate kuwa answerable for that child. Sijui kama huyu msichana alienda kwenye hiyo boma kuwasalia tu, because hakuna mtu ambaye ako upande wake, bwanake hayuko upande wake, alienda na mtoto. Haya, sasa umesikia alienda na mtoto, lakini sasa sijui kama hawakukubali mtoto, hakufanya nini, toka kwa bwanake na familia yote, mama mkwe, kila mtu amemgeuka. So I'm really requesting our government, our new government, Kisii County government, to take an action ili mtoto huyu apate kupatikana. Na sijaijua kwamba kuna watu ambao wanauza watoto hii Kisii yetu, na wako tu wanajulikana kwamba hao ni wauzaji wa watoto. Kama anauza mtoto wa mwenzio, wako atakuwa salama? Naachia haya yote serikali na ipate kufuatilia, na akina mama yeyote ambaye amezaa na maybe uko kwa serikali, vitendo kama hivi inatakikana tuvilaani. Mtoto anatoka mbali, mtoto anatoka mbali sana, na huwezi ukakubali mwanao akaenda hivyo hivyo tu. So wale wote ambao wako kwenye serikali hii yetu ya sasa, tafadhali fuatilia haya mambo, na ikibainika kwamba mambo haya yote ni kweli, askari wamemisbehave, watu wote ambao mama ametafuta msaada wamemisbehave, tafadhali we request for your help, msaidie familia hii angalau mama apate kukula. Whatever tunafanya hiki tunakifanya kihaki, na tunataka haki itendeke kwenye serikali yetu. Mama ameenda big stations ili apate msaada, lakini hata hivyo watu hawashtuki, warudishe mtoto. Na kama ni msichana maybe hawakuwa wanamtaka, wangemwambia tu, "Nenda na mtoto wako salama." Lakini sasa kumwibia mtoto na kumhangaisha, alafu pia serikali haifanyi chochote kile, ni mambo ambayo tunayalaani. Na ikiwa kwamba wewe ni mtumishi wa serikali, wewe ni askari, fanya kazi yako kiusawa, kwa sababu uko na watoto kwako nyumbani, uko na wanao ambao watazaa. Chochote ambacho unapanda utakuja kuvuna baadaye, kwa sababu the same same thing can happen to your family. Ukiona mjukuu wako labda amechukuliwa, and that time maybe you're not in power, alafu wewe mwenyewe umeajiriwa na uko kwa payroll ya serikali, ni wapi ambapo unapata, yani, ushujaa wa kumwibia tena mwananchi? Tafadhali. So tunaomba kwamba hatua ipate kuchukuliwa kuanzia kule shule, mahali ambapo mtoto ametoka, kuja kwa familia na kwa maafisa wote wa serikali ambao wanatuangusha, wanaangusha serikali ya Kenya. Najua kwamba unaweza ukauliza kwa nini mama sana naongea na yule ambaye ni mwenye mtoto bado hajaongea. Acha nimlete umuone, akwambie majina yake kamili, alafu tupatie picha ya mtoto, tutaibandika tu pale kama kuna picha, alafu tutajua kwamba muda ama haki itaweza kutendeka. Ni msichana hapa, msichana mrembo kweli kweli, and she doesn't deserve to be in the hands of strangers. So mami, mama mtoto kuja. So ma'am, haki itatendeka, I believe, and we'll pray for you. Haki itatendeka, najua kwamba mwanao ama mjukuu wako ataweza kupatikana. Mami, majina unaitwaje?
Valentine Kerubo.
Valentine. Ulikuwa umeolewa wapi?
Kenyenya.
Kenyenya. Kwa mji wa nani?
Wonami.
Wo?
Wonami.
Wonami. Bwanako alikuwa anaitwaje?
Wycliffe Kenyatta.
Wycliffe Kenyatta. Na mtoto alikuwa anasoma shule gani?
Misabakwa Primary.
Misabakwa Primary. Okay. Na mwalimu mkubwa alikuwa anaitwaje? Mwalimu mkuu ama mwenye shule? Ilikuwa shule ya serikali?
Ilikuwa ya serikali.
Okay. Mwalimu mkubwa, majina yake?
Hata sijui, John, somebody John.
Okay. Basi, majina hayajulikani, lakini as long as shule imejulikana, Najua kwamba they will be answerable for this case, na hatutakubali hata kidogo mambo kama haya kuweza kutendeka katika maeneo yote ya Kisii, kwamba mtoto atoke shule tu hivyo aende, mnamuona, evidence ibadilishwe, kila kitu. We need, tunahitaji haki, haki ipate kutendeka. Mami, everything shall be fine. Okay?
Yes.
It shall be fine. We'll be praying for you. We'll be praying for you and we'll make sure kwamba hii habari imefikia watu wote wa Kisii. So tafadhali guys ambao mko nje ya Kenya na wale ambao mko ndani ya Kenya na mnajua yeyote ambaye anaweza tusaidia for this case, tafadhali, wametukimbilia. Already wameenda station zingine, but finally wamesema kwamba acha tukuje station yetu nyumbani tuone kama haki itaweza kutendeka. So guys, we are requesting you, kama uko pale unaweza ukakuwa na connection na CS wetu, Omogambi Steve Arika, I really humble myself before you because kuna mahali ambapo tumeweza kusaidiana and I know you can make that connection. We make sure kwamba familia hii imepata haki. Ni ukatili wa hali ya juu katika maeneo yetu ya Kisii, na kama tumeamua kwamba ni kazi ifanyike, kazi ifanyike kwa haki, na mambo kama haya yasifanyike kwa sababu tunahofia kwamba, je, mtu ukipata shida utapata msaada? Wacha nikuage nikuambie kwamba Mungu aweze kukubariki, tuonane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ila mtoto huyu, sijui kama cameraman unaweza ukaona, ukiona picha ya mtoto kama huyu na unajua kwamba huyo mama hazai ama huyo mama anafanya biashara ya kuuza watoto, ukiona picha ya mtoto kama huyu, tafadhali ningependa upate kufahamisha familia, uwaambie kwamba mtoto wenu nimemuona mahali fulani, ama naona mtoto ambaye anafanana mwanao. Mtoto alikuwa anaitwaje?
Burina Magoma.
Burina Magoma. Na alikuwa na miaka mingapi by then?
6 years.
6 years by now?
Bado ako 6 years.
Bado ako 6 years. Kwa hivyo si kitendo cha kitambo. Huyo mtoto ukiona hiyo picha yake, tafadhali unaweza ukapiga ripoti. Lakini sasa tunahofia kupiga ripoti. Same same guys. Hata mama anasema kwamba hawaamini, hawaamini. So tafadhali, tafadhali, ukiona picha ya mtoto huyo ambaye anaitwa, ukimuuliza majina anasema anaitwa Burina Magoma.
Burina Magoma.
Ukiona picha hii, tafadhali unaweza ukapiga simu hapa nyumbani, kwa sababu kesi hicho kiko mikononi mwa askari na askari bado haki haijatendeka. Kwa hivyo ukiona mtoto huyo na umuulize jina lake, anaitwa Burina Magoma, na unaona kwamba ako katika huo mji kwa njia ambayo haieleweki, mahali ambapo huyo mtoto alitoka, tafadhali piga simu hapa nyumbani. Namba yako ya simu, mami?
07.
07.
04 210.
04 210.
855.
855.
Hiyo ni ya mamangu.
Rudia.
0704.
0704.
210.
210.
855.
855. Basi habari ndo hiyo, piga hiyo namba, mama ataweza akakujia huyo mtoto mahali ambapo alipo. Na mama pia ukipigiwa namba hiyo, ukienda kumtafuta, usiende peke yako, pia accompany with somebody, ili muende kuhakikisha kwamba mtoto huyu ameweza kupatikana. Na ninalaani sana askari yule ambaye aliweza akachukua pesa ya mama akimhadaa kwamba ako Sirari ashapata mtoto, na ilhali alikuwa kwa nyumba yake na amepeana namba ya mtu mwingine. Ni ukatili wa hali ya juu sana, ikiwa kwamba wewe ni askari na you are the same same person ambaye unanyanyasa wananchi. Whatever you do today, you wanna harvest tomorrow. Kwa hivyo, wacha tukuache, mpenzi mtazamaji ambaye ni subscriber wetu wa Mwamogusii TV, Enkoro ya Omogusii, tafadhali nakusihi kwamba upate kusubscribe kwa channel yetu, kwa sababu mambo kama haya huwezi ukayajua ikiwa kwamba hujakuwa subscriber wetu wa Mwamogusii TV, ili upate kupata notification zetu kila siku. Na kuna wale ambao wamesubscribe na wananiambia kwamba hawapati alama ile ya kengele ama hawapati kengele cha kuwafahamisha kwamba tumeingia hewani. Nenda kwenye subscription yako hapo, hata kama umesubscribe, hata kama haikuonyeshi red hapo, hata kama umesubscribe, lakini guza tu, I think ni number 1 pale, guza hiyo kengele ikuambie kwamba umeweza sasa, unaweza pata notification zetu anytime we are on air. So kwa sasa, kile ambacho naomba kwamba wale ambao wako pale, I know prayers work. Mnaamini Mungu anafanya kazi, eh?
Amen.
Yeah, maandiko, yaani maombi yanafanya kazi. Maombi yanafanya kazi. Watumishi wake Mwenyezi Mungu, there is a sister I know in Nairobi ambaye ni mwombaji mzuri, and I know there is others in all over the country. Tuko na wachungaji wetu hapa Kisii, Kisii Town, tuko na wachungaji Suneka, tuko na wachungaji Mombasa, all over Kenya. Pray, pray for this child. Whoever ambaye ako na huyu mtoto asipate amani in Jesus name. That's what we are praying, huyu mtoto aweze kupatikana. Na mkiomba, mwombee mtoto na mtaje majina yake. I know Something good must happen, na kesho, kesho kutwa we'll be back in this family kusema kwamba mtoto ashapatikana. Ni mtoto mrembo sana, mtoto mrembo, mtoto mrembo sana. So ukimwombea, taja jina lake. We fanya hatua ya imani kusema kwamba I want to pray for this mama ndo apate usingizi. So taja jina lake. Jina tena?
Brina Magoma.
Brina Magoma. Whenever you pray, pray, taja jina la mtoto huyu Brina Magoma. I know Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na Mungu wetu yeye anatenda. Let's believe in that and we know kesho, kesho kutwa huyu mtoto atapatikana, arudi kwa mamake. Vitendo kama hivi tunavilaani na ni mambo ya aibu sana kuripoti kila siku kutoka hapa Kisii kwamba kitu hiki na hiki kimetendeka, mara askari, chifu ameacha mtu amechomekea kwa nyumba, askari wametoroka, wameacha mtu asichomeke, lakini pombe wanafukuza sana, wanapiga watu ambao wanatengeza pombe. Ukiwapatia kazi kama hii ambayo ni very serious work, they are not doing that. Instead, tena wanachukua pesa toka kwako. Ni mambo ambayo tunalaani sana kama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Let's pray with this family, let's stand with them, and I know something good it wanna happen. Niite Prudence Onyamo, Mochokoro bw'Abagusii. Hapa ndo Kisii Town ambapo ni Marani, tulikuwa Marani, kijiji ambacho kinaitwa Sasuri. Tafadhali, kitu ambacho naomba haki ipate kutendeka, ndiyo maombi yetu. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nikikuletea habari ambayo ni nzuri.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.